Sio kila mlango wa ufalme wa mbinguni utaufungua na ufunguo unaofanana na ufunguo uliofungua mlango mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Ufunguo mmoja wapo ambao Yesu ametupa ni maombi. Ufunguo mwingine ambao Yesu ametupa ni mifungo. Ufunguo mwingine ambao Yesu ametupa ni kusaidia wahitaji. Lakini ufunguo mwingine ambao Mungu ametupa ni sadaka na matoleo. Haleluya. Kuna malango mengine hayatafunguka kwa maombi, lakini yatafunguka kwa ufunguo wa sadaka. Kuna malango mengine hayatafunguka kwa sadaka tu, lazima uongeze mifungo. Amina. Kuna malango mengine ukifunga tu peke yake haitatosha, lazima umtafute mtumishi wa Mungu uachilie dhabihu, atamke neno. Tunamkumbuka yule mama anaitwa Hana kwenye Biblia. Yule mama alikuwa amekaa muda mrefu bila kupata mtoto, na kila mwaka alikuwa anaenda Shilo, na kila akienda Shilo, manake walikuwa wanaenda kwenye maombi kila mwaka. Alikuwa anaomba kila mwaka, lakini hakuwahi kupata mtoto. Na sio tu kwamba alikuwa anaomba kila mwaka, Biblia inasema mume wake alikuwa anawapa sadaka, anawapa sehemu za kutoa. Na Biblia inasema Hana, kwa sababu mume wake alimpenda, alikuwa anampaga zaidi. Kwa hiyo Hana alikuwa anatoa sadaka kubwa zaidi kuliko Penina, na bado hakupata mtoto. Lakini siku moja mtumishi wa Mungu anaitwa Eli akatamka, akamwambia nenda nyumbani na Bwana akupe haja ya moyo wako. Kwa hiyo kilichoachilia ule muujiza wa Hana hakikuwa tu maombi yake, hakikuwa tu sadaka zake, ilibidi mtumishi wa Mungu asindikize na tamko, ndio Samueli akaachiliwa. Sasa ufalme wa Mungu una funguo nyingi, una funguo tofauti tofauti. Sasa lazima ujue ufunguo upi unafungua mlango upi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ufunguo mmoja ambao Mungu ametupa unaitwa sadaka au unaitwa matoleo. Sio kila mlango wa ufalme wa mbinguni utaufungua na ufunguo unaofanana na ufunguo uliofungua mlango mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Ufunguo mmoja wapo ambao Yesu ametupa ni maombi. Ufunguo mwingine ambao Yesu ametupa ni mifungo. Ufunguo mwingine ambao Yesu ametupa ni kusaidia wahitaji. Lakini ufunguo mwingine ambao Mungu ametupa ni sadaka na matoleo. Haleluya. Kuna malango mengine hayatafunguka kwa maombi, lakini yatafunguka kwa ufunguo wa sadaka. Kuna malango mengine hayatafunguka kwa sadaka tu, lazima uongeze mifungo. Amina. Kuna malango mengine ukifunga tu peke yake haitatosha, lazima umtafute mtumishi wa Mungu uachilie dhabihu, atamke neno. Tunamkumbuka yule mama anaitwa Hana kwenye Biblia. Yule mama alikuwa amekaa muda mrefu bila kupata mtoto, na kila mwaka alikuwa anaenda Shilo, na kila akienda Shilo, manake walikuwa wanaenda kwenye maombi kila mwaka. Alikuwa anaomba kila mwaka, lakini hakuwahi kupata mtoto. Na sio tu kwamba alikuwa anaomba kila mwaka, Biblia inasema mume wake alikuwa anawapa sadaka, anawapa sehemu za kutoa. Na Biblia inasema Hana, kwa sababu mume wake alimpenda, alikuwa anampaga zaidi. Kwa hiyo Hana alikuwa anatoa sadaka kubwa zaidi kuliko Penina, na bado hakupata mtoto. Lakini siku moja mtumishi wa Mungu anaitwa Eli akatamka, akamwambia nenda nyumbani na Bwana akupe haja ya moyo wako. Kwa hiyo kilichoachilia ule muujiza wa Hana hakikuwa tu maombi yake, hakikuwa tu sadaka zake, ilibidi mtumishi wa Mungu asindikize na tamko, ndio Samueli akaachiliwa. Sasa ufalme wa Mungu una funguo nyingi, una funguo tofauti tofauti. Sasa lazima ujue ufunguo upi unafungua mlango upi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ufunguo mmoja ambao Mungu ametupa unaitwa sadaka au unaitwa matoleo.